Wamewasikia mkipanga mniue, ati mkate kauli, mzibe mdomo, ikibidi kwa kufuli, kama bado kiburi, apewe nauli, arudi kwao Sumbawanga.
Msanii wa muziki Vitalis Maembe amewataka vijana kufahamu uwezo wao na umuhimu kwa taifa hili kwa kushiriki katika mambo makuu matatu yanayolikabili taifa kwa mwaka huu, ikiwepo uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali.
Walipowauliza nyie, jamani, Maembe kakosa nini? Bila haya mkajibwe, ati anatusema wala rushwa na sisi tumezoea,
Kauli hii ya Vitalis inakuja kama hamasa kwa vijana wenye sifa kuungana na kampeni kubwa kabisa ya Zamu Yako 2015 inayoendeshwa na kituo hiki kuhamasisha vijana kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kushiriki kupiga kura ya maoni pamoja na kupiga kura katika uchaguzi mkuu.
anauponda ufisadi na huo ni mradi wetu, anatuvunjia heshima na sisi ni wanadini, Kwaresma tunafunga sie, Ramadhani tunafunga sie, anaingilia maisha ya watu, hiyo sio tabia ya Watanzania.
Kitu ambacho naweza nikawaambia vijana na watu wote ambao wamefikisha umri wa kupiga kura ni kwamba kura inapigwa na watu ambao wana sifa za kupiga kura.
Kwanza tuna mashaka na uraia wake, na kuanzia leo ni marufuku redio yoyote kupiga nyimbo zake.
Kwa maana hiyo sasa, wale wengine ambao ni Watanzania lakini wapo chini ya miaka 18 au ni Watanzania ambao hawajazaliwa bado, jukumu la kuwawakilisha tunalibeba sisi ambao tumefikisha umri huo na wenye sifa hizo.
Sa anaimba ukweli,
Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea chezea. Yaani kura yangu moja inawakilisha mamilioni ya watu.
nahodha nahodha, shusha tanga, pepo zimechachama, nanyi abiria pigeni muwezavyo, chombo kinachota maji.
Kura yangu moja ni muhimu kwa ajili ya mamilioni ya watu, na tukae tukijua kwamba sasa hivi ndo tunaamua miaka zaidi ya 50 au 50 ijayo kuhusu mustakabali wa taifa letu.
Haya wanafiki kishuka, lipeni leo hilo jina baya mlio takia mema
Kwa maana hiyo, hii ni kitu ambacho ni muhimu kupita jinsi ambavyo watu wengine wanafikiri.
Ni maneno ya Vitalis hayo, na mimi nikwambie tu kijana, zamu yako 2015, amka na chukua hatua.
Tanzania, lipeni leo hilo jina baya mlio. Rushwa inakunyonya wewe mwananchi wewe, ufisadi unakubonda wewe Mtanzania.
Nadanganya navyofanya, unabato na muuni, weka tuni za Masudi Kipanya.
Rapa Dogo Janja ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu sasa katika game ya mziki hapa Bongo anatarajiwa kurejea kwa kishindo Aprili 23 mwaka huu, siku ambayo pia itakuwa ndio birthday ya msimamizi wake wa karibu wa sasa, Rapa Madi. Ujio huu mpya wa Dogo Janja unakuwa ni kama zawadi ya Madi ya birthday kwa mashabiki wake, na rekodi ambayo ataachia itakuwa ni kolabo ambayo amefanya na Jux, na hapa Madi anaeleza zaidi juu ya mpango huo.
Dogo Janja anatoka Aprili 23, siku ya birthday ya Madi, ndo siku ambayo Dogo Janja tunaitoa ngoma yake. Imefanya kwa Naril, ameimba na Jux. Kwa hiyo watu wakae tayari tu kumpokea Dogo Janja. Nadhani ndo siku yangu nzuri siku zote, nakuwaga na furaha sana. Kwa hiyo naweza nikafanya vitu vingi vizuri siku hiyo, siku ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo kizuri kimoja hapo ni hicho cha kumsogeza Dogo Janja tena kwa watu.
Yeah, so mark your calendars, Dogo Janja is coming back people.
Mimfanya biashara na nimetawala Imanzese mpaka Kimara, wenema kidandala, punguza mikwala, we mtoto wa Ilala, achanganya vuta sigara, gemu shaitawala, nasemaje mwana nyamala.
If it don't make dollars, don't make sense. Z, wake up like I gotta get it.
Rapa Tyga hatimaye amelazimika kuvunja ukimya na kutolea ufafanuzi ukaribu wake mkubwa na mwanadada kinda Kylie Jenner, ambapo amekanusha kuwepo kwa mahusiano ya kimapenzi kati yao na vile vile kukanusha kuitelekeza familia yake kwa ajili ya kuwepo na binti huyo. Tyga ametoa kauli hii kujibu tuhuma zilizotolewa na Amber Rose kuwa rapa huyo hastahili kutoka na Kylie ambaye ni mtoto mdogo tu na kusahau kuwa ana familia tayari ambayo inahitaji uangalizi wake. Katika utetezi wake huo, Tyga amesema kuwa ni kweli mara nyingi huwa anakuwa pamoja na Kylie, lakini huwa hawakai peke yao, na vile vile akakanusha taarifa za kutafutwa na mamlaka zinazosimamia haki za watoto kwa ajili ya taratibu za kumfungulia mashtaka kutokana na mahusiano yao tata.
We poppin' like.
But don't be acting like I need you. I'm in the rose, you don't roll right. My chain shine brighter than a strobe light. I'm tryna fuck Coco, this don't concern ice.
Wanaosema asali tamu kuliko mapenzi, kuliko mapenzi, nakataa. Wanaosema asali nazidi utamu kuliko kupendwa, nakataa. Ay, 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 ay. Mimi naitwa Kasim, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. One love.
Ni Jumatano iliyokaa poa sana na tunamaliza mchongo na picha kali kabisa za Hala 5 Zilizotusua siku ya leo. Ya kwanza inatoka kwa Shabiru Hamisi kutoka Newala Mtwara, anakuambia mimi nacheki E-Newz na wewe keep on watching EATV. Anamaliza na hala safi kabisa hiyo. Wananiita Job Fire wa Melody aka mkali wa kupepeza pepeza kutoka Kilimanjaro Moshi. Hala 5 kwa raia wote wanaotazama Tinga Kali EATV. Katika misemo yote ile ambayo unaisikia hapa town, yeye amekuja na ya kwake mpya, anakuambia ni honge. Sasa blaza kwenye kuikikisha hapo sasa shughuli kwako. Namaliza na huyo nakwambia naitwa Sweetbet Luhali kutoka Mwanza, nikiwa na G Material pamoja na Baba Lego ama Lunduma. Tunaangalia E-Newz show ambayo ukiichezea utalala mlango wazi. Anamaliza na hala. Okay, tuchekiane kupitia enews@eatv.tv kwa picha zote kali pamoja na video fupi kwa ajili ya Hala 5 tuweze kushine pamoja hapa. Nasema tena na wewe kijana, this is 2015, zamu yako 2015. Mo Phase na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5 kwa leo.
Yo, what up, East Africa? My name is Masambi and I watch EATV aka Tinga Kali kwa vijana. Hala 5.